Na mtazamaji wa Johari Media, ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini mkubwa wa St. Peter Multipurpose Hall. Ni ukumbi mkubwa ambao unapatikana katika parokia ya Mtakatifu Petro pale Swaswa. Ni ukumbi ambao unaweza kuchukua watu zaidi ya 2,000 na unaitwa multipurpose maana kwamba watu tofauti tofauti wanatumia ukumbi huo kwa shughuli mbalimbali. Inaweza ikawa shughuli za sherehe, inaweza ikawa shughuli za semina. Ndio maana ukumbi huo unaitwa Multipurpose Hall, ndio ambao wanatuwezesha ukileta kipindi hiki hewani. Kipindi hiki ni kipindi maalum ambacho kimekujia kwa udhamini mkubwa wa St. Peter Multipurpose Hall. Ni ukumbi mkubwa hapa jijini Dodoma. Jina langu ni Sister Scholastica Tesha, mwana Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Katoliki la Dodoma. Hapa studioni siko peke yangu, niko na brother Lekule na atajitambulisha kwa uzuri kabisa yeye ni nani na shirika lake ni lipi. Brother Lekule, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watazamaji wa Johari Media wanatamani kujua unaitwa Brother Lekule, lakini Lekule jina moja, lakini pengine Brother Lekule anaweza kawa na majina matatu kama kawaida ya mtu kwamba kuwa na mfano mimi naitwa Sister Scholastica Tesha, lakini unaweza kuniita Sister Scholastica Pantaleo Tesha. Hasa wewe kwa jina lako maarufu na jina ambalo unalipendelea, jina lipi?
Kwa majina anaitwa Brother Jackson Lekule, ni mwanashirika la watumishi wa Yesu na Maria. Nafanya utume katika parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa na ni mlezi wa watumishi wa altareni chama cha Mtakatifu Alois Gonzaga na ni mlezi wa kwaya Mtakatifu Filomena, ambayo kwaya hiyo Mtakatifu Filomena na imegawanyika katika makundi matatu: watumishi wa altareni, chama cha Bikira Maria na utoto mtakatifu.
Hongera sana brother. Lakini kabla hatujaenda kwenye pointi yetu, hatujaenda kwenye kipindi chetu moja kwa moja, tunaomba baraka ya sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. Baba Mungu ni Mungu, tunasema asante, tunakushukuru kwa yote ambao umetujalia hasa kwa mchana huu wa leo. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, tupe utulivu, tupe usikivu, tulinde katika hatari zote za kiroho na za kimwili. Kwa maombezi ya Mtakatifu Alois Gonzaga, maombezi na msimamizi wetu, kwa maombezi ya Mtakatifu Filomena, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, kwa maombezi ya Mtakatifu Petro, kwa maombezi ya watakatifu wote wa Mungu, watujalie, watukinge katika hatari zote za kiroho na za kimwili. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mtazamaji wa Johari Media, bila shaka umepata neema na baraka kupitia sala yetu. Asante sana Brother Lekule na karibu katika studio zetu. Kubwa kuliko yote leo tutazungumzia juu ya watumishi wa altare. Hivi karibuni tumesikia watumishi wa altare kutoka katika parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa walikuwa kule Itiso, parokia ya Itiso. Hebu tuanzie hapo brother.
Kwanza kabisa tunashukuru Mungu, safari yetu ya hija Itiso. Tumefurahi pia, tumejifunza vitu vingi katika parokia ya Itiso. Takribani watoto walikuwa 40 na walezi ambao tulikuwa tuko wawili. Mlezi wa chama cha Bikira Maria anaitwa Mama Elizabeth Mtonyi, na mimi basi awali yote kama nilivyosema naitwa Brother Jackson Lekule, ni mwanashirika la watumishi wa Yesu na Maria. Nafanya utume hapa parokia Mtakatifu Petro Swaswa. Binafsi tulikuwa tuna hija yetu ambayo lengo kubwa ni watoto wao kupata tafakari zaidi na kupata mafungo mbalimbali. Lakini watoto wao wamejifunza vitu vingi sana kule, haswa katika mambo ya kiroho na haswa katika mambo ya kimwili.
Kila siku walikuwa na misa takatifu kwa ajili ya mafundisho yao na kwa ajili pia kupata mafungo mbalimbali na kupata semina mbalimbali na kupata pia muda wa kutafakari zaidi haswa kwa mambo yote ambao kama watumishi wa Altareni haswa katika utume wao. Binafsi wamejifunza vitu vingi sana, wamepata mafundisho mbalimbali, na mafundisho hayo alikuwa anawapa Father Beatus ambaye ni shirika la Pasionisti. Wamefundisha mambo ya sakramenti, wamefundishwa masuala ya fumbo la Ekaristi Takatifu, na wamefundishwa pia jinsi mashirika yao kudumu haswa katika wito wao kama vijana hao. Tunamshukuru Mungu, tumejifunza vitu vingi sana, tumepata michezo mbalimbali, tumepata mafundisho, tumepata vitu vingi vya kujifunza. Tunashukuru Mungu sana. Na ratiba yao asubuhi walikuwa wanaamka mapema na kufanya michezo mbalimbali. Na baada hapo walikuwa wanapata nafasi pia ya kusali asubuhi na kupata nafasi pia ya kusali mchana na pia kupata nafasi ya kusali jioni na kupata tafakari pia ya kupata mafungo mbalimbali. Mpenzi mtazamaji ambaye unaangalia Johari ya Media, basi tumependa kushirikishana hayo na tunamshukuru Mungu pia safari hii ilikuwa ni nzuri na wamejifunza vitu vingi mbalimbali.
Pengine brother, mwanzoni ambapo mlikuwa mnaandaa hii safari, pengine wazazi na wenyewe walikuwa walipokeaje hii safari ya hija ya watoto?
Binafsi jambo si rahisi sana, ni jambo gumu. Kwa jambo kwanza ni kubwa la kutoka watoto kwenda sehemu nyingine, lakini si mara ya kwanza sana kusafiri na hao watumishi wa Altareni. Mwaka wa juzi tulienda na watumishi wa Altareni Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na tulienda romosi kama watoto 30 na walezi tulikuwa watatu ambao hawakuweza kunisaidia kule. Binafsi tulifika Dar es Salaam kule kwa shirika la Wamakadolesi Mabenediktini. Tulijifunza vitu vingi sana. Watoto walifikia kwenda kuhiji na walifikia pia Bagamoyo na walienda pia kufurahi pia kuweka akili zao vizuri. Pia walifika pia Coco Beach na walifika pia Kathedo, kanisa kuu la kiaskofu. Walifika pale na tunamshukuru Mungu pia walishika kiti cha Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na walishika kiti kile kama cha kumbukumbu na pia kupata baraka katika kiti kile kipindi hiko Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipofika nchi ya Tanzania na alipofika pale kanisa kuu, basi watumishi walipata nafasi pia kushika. Binafsi walienjoy vitu vingi sana, walifurahia pia. Tunashukuru Mungu pia. Na tukirudi sasa kwenye safari yetu hii ya hija ya Itiso, changamoto nilipata nyingi sana. Kwanza la jambo hilo, nilifanya maandalizi muda mrefu, lakini changamoto unapotaka kufanya jambo lazima liwepo. Lakini sikuweza kukata tamaa, na tulitumia pia muundo wa michango mbalimbali, lakini watoto wengi hawakuweza kufika kigezo cha kufika kiasi hicho. Lakini pia nilipata sana watu walinishika mkono, baadhi ya wazazi na watoto pia walijitahidi kwa kutumia muundo ambao wa fomu wa kuweza kuwasaidia kufika hasa katika safari hiyo.
My brother, Lekule, nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Pengine Dar es Salaam mlienda na washirika Bikira Maria au ni Itiso tu? Na hii ya kwenda na washirika Bikira Maria ilikujaje?
Binafsi Dar es Salaam tulienda watumishi wa Altareni kwa sababu bado tulikuwa hatujajenga mahusiano makubwa ya kuweka vyama hivi viwili kwa wakati mmoja. Mara ya kwanza chama cha watumishi kilikuwa kinajitegemea chenyewe na chama cha Bikira Maria pia kilikuwa kijitegemea chenyewe. Lakini nimejaribu kuongea na mlezi wa chama cha Bikira Maria na watumishi wa Altareni, kama mimi ni mlezi huku, tumependa kuwa kitu kimoja ili basi tuige mifano pia mahusiano mazuri na chama hiki. Kama ukiangalia kitabu cha Mtakatifu Aloisi kuna sala inaitwa Bibi yangu Mtukufu Mama Maria, na ukiangalia katika chama cha Bikira Maria kuna sala ya Mtakatifu Aloisi. Watumishi kabla kupokelewa wanasali sala ya Bibi yangu Mtukufu Maria, na chama cha Bikira Maria pia kabla ya kupokelewa pia kuna sala Mtakatifu Aloisi. Kwa hiyo tumependa kuweka vyama hivi vyote viwe viwili kama kushirikiana dada na kaka. Na tukapenda kuiandaa safari ya Itiso ili kuungana vyama hivi vyote viwili kama vile kaka na dada.
Pengine ni changamoto zipi ambazo unazokumbana nazo wakati wa Wa kuungana, maana yake tunajua kwamba kuna wavulana kuna wasichana.
Changamoto lazima ziwepo kwa sababu watumishi wa altareni na chama cha Bikira Maria walikuwa hapo kwenye maungano, hapo kwenye maungano ambayo vyama vyote viwili. Lakini na changamoto pia cha wazazi pia, jambo kama hili ambalo jinsia tofauti pia ni changamoto. Lakini nimejaribu kuwaelekeza wazazi kwamba hija hii ya Itiso lengo letu kubwa ni kuinjilisha, na lengo letu moja pia watoto wao kujenga mahusiano, wawe kama dada na wawe kama kaka.
Ni michezo ipi ambayo pengine walipokuwa kule Itiso walikuwa wanaifanya?
Binafsi michezo mingi walikuwa wanaifanya kama vile asubuhi kuamka kwa pamoja wote kufanya mazoezi na kushiriki haswa katika sala na kushiriki pia michezo mbalimbali kama watoto pia wanavyohitaji pia kupata michezo yao.
Jiografia ya uwanja wa Itiso kwamba kulikuwa na wasichana na kulikuwa na wavulana. Je, walikuwa wanacheza kwa awamu au ilikuwaje?
Binafsi uwanja wa Itiso ni uwanja mkubwa ambao uko sehemu mbili, ambao kuna uwanja wa kike na uwanja wa kiume. Uwanja wa kike ni netball na uwanja wa kiume ni football.
Na walikuwa wanacheza, wavulana walikuwa wanachezaje? Kwa mfano kabla hawajawa na huo urafiki, na maana kila siku wale wa marafiki wa kutoka Itiso walikuwa wanakuja kucheza uwanjani au ilikuwaje?
Uwanja binafsi ulikuwa ni mkubwa, ulikuwa unajitosheleza na watumishi pia walienda ni wengi na wanachama Bikira Maria pia walikwenda ni wengi. Watumishi wa Tareni walikuwa 27 na chama cha Bikira Maria walikuwa 13. Kwa hiyo uwanja ulikuwa unajitosheleza, ambazo katika timu hizo wa netball walikuwa wanacheza kama vile wa kike na hao wa kiume walikuwa wanacheza mpira wa kwao. Nafasi pia ilikuwa ni kubwa, ambao kila kundi lilikuwa linacheza kwa uwanja wa kwao. Lakini ushirikiano katika michezo mingine huwa wanakutana kwa pamoja, kama vile kucheza pia mazoezi ambayo ya kukimbia kama riadha na kufanya mazoezi ya viungo haswa katika watumishi na chama cha Bikira Maria.
Okay, nikushukuru kwa hilo, lakini tukirudi katika safari kwa ujumla, wakati wa kwenda na wakati wa kurudi, safari ilikuwaje?
Binafsi changamoto lazima ziwepo haswa tunapoanza safari. Changamoto ilikuwepo ni kwamba tulitegemea kwamba watumishi na chama cha Bikira Maria tunaweza tukawa kama kwenye 35, lakini tukafikia mpaka kwenye 40, ambao watano walikuwa wamekuja kuongezeka siku ya mwisho na wanahitaji kwenda. Na safari kama hii unapopata fursa inabidi uitumie vizuri. Kwa changamoto ilikuwa ni hao watano ambao walikuwa wamekuja siku ambayo ya mwisho, na tulipata nafasi, tulipata changamoto kwenye gari jinsi ya kuingia hao watano. Lakini tunashukuru Mungu katika watano, katika kubalance nafasi, basi wakapata nafasi pia ya kukaa, lakini changamoto kubwa ilikuwa hao watano ambao wameongezeka.
Wito wako kwa wazazi na walezi wa mabinti na hawa vijana wa kiume?
Wito wangu kwamba wazazi, watumishi wa Tareni na chama cha Bikira Maria, kikubwa watoto wao pia wajue wako sehemu ambayo salama na wanapata mafundisho ambayo kutokana na umri wao. Lakini changamoto kubwa sana wazazi wajenge sana ushirikiano na walezi hawa, walezi wa watumishi wa Tareni na mlezi wa chama cha Bikira Maria. Na wakijenga mahusiano mazuri pia kukaa karibu, basi watoto wao pia nafikiri watakuja kuwa watoto wazuri na watoto wema, na pia watakuja kuwa viongozi wakubwa, kwa sababu wanapata mafundisho mazuri na maadili mema ambayo tunawafundisha haswa katika vyama hivi viwili.
Mtazamaji wa Johari Media, hii ni Johari na kipindi maalum. Ni kipindi maalum ambacho kimekujia kwa udhamini mkubwa wa St. Peter Multipurpose Hall. Ni Multipurpose ni ukumbi ambao unapatikana kule parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa. Ni ukumbi mkubwa ambao unaweza kuchukua watu zaidi ya 2000 ambao wametuwezesha kukifanya kipindi hiki kiweze kukufikia na kikaonekana kupitia channel yetu. Naamini kwamba unaendelea kukifuatilia kipindi hiki na naamini kwamba unatamani pengine kama ukiwa kama mzazi mlezi, unatamani pia mtoto wako ajiunge na chama cha Bikira Maria Pale mahali ambako upo, katika parokia ambako upo na katika kigango ambacho upo. Pengine brother, tukirejea kwako, kwa sifa ya yani mwanachama wa Mtakatifu Aloisi au mtumishi wa altare atakuwa au na sifa zipi?
Moja, kwanza awe amebatizwa, na la pili pia awe na miaka walau miaka 10, na awe iko kwenye jumuiya, kwa sababu anapokuja kujiandikisha, moja, kuna uandikishaji pia kuingia kama mtumishi. Kuna utaratibu ambao tunautumia pale parokia Mtakatifu Petro Swaswa. Moja, awe na barua ambayo anaandika mwenyewe kwamba amependa kujiunga na chama cha watumishi. La pili, idhini ya wazazi wamruhusu mtoto wao pia kujiunga kwenye chama cha watumishi. Na ya tatu pia natoka kwenye jumuiya. Je, wanamfahamu kwamba mtoto huyo anashiriki kwenye jumuiya? Na baada ya hapo pia mimi kama mlezi basi nampa fomu ambayo ya usajili kwamba awe sasa tunamkaribisha kwenye chama cha watumishi wa altareni. Na ile fomu moja, kuna sehemu ya passport size, kuna jina lake na jina la baba, jina la mzazi, na kuna sehemu pia, kuna sehemu imeandikwa, je, umepata komunio na umepata ubatizo? Na baada ya hapo pia anaulizwa swali lingine, kwa nini umependa kujiunga na chama cha watumishi wa altareni? Baada hapo kuna saini yake, na baada hapo pia kuna saini ya viongozi, na pia kuna saini pia ya mlezi. Na baada hapo basi anawekewa kwenye faili lake na atajifunza takribani miezi 3. Kipindi hiko awe ameshafuzu katika kutumikia, na baada ya miezi 3 ataanza kutumikia. Lakini katika miezi 3 hiyo kama hajaanza kufaulu kwenye kutumikia, basi atapata mafunzo zaidi ya hapo.
Kule Itiso nimsikia baba paroko Itiso alikuwa anashangaa wale vijana wako kufika katika parokia ile na kuanza kutumikia na kuimudu ile altare ya Itiso. Hii siri yake ni nini hasa?
Siri yake kubwa, watumishi wa parokia Mtakatifu Petro Swaswa nimewafundisha namna ya kutumikia aina tatu. Moja kabisa kwamba wanatumikia sehemu ambayo parokia mahali husika. Na ya pili pia wanatumikia pia muundo wa kutumikia kidekania. Na ya tatu pia wanatumikia muundo wa kutumikia kijimbo. Kwa hiyo mtumishi yeyote ambaye wa Mtakatifu Petro Swaswa kimpeleka parokia yoyote, anajua jinsi ya kutumikia, kwamba anatumikia kwa muundo wa kiparokia, muundo wa kidekania na muundo wa kijimbo.
Kwenye kimondo wa parokia imekaje?
Muundo wa kiparokia kwanza anaangalia kanisa mahali husika. Moja, ataangalia kwanza tabinakuro iko wapi, na ya pili ataangalia altare iko wapi, na ya tatu pia lazima afahamu sakristia iko wapi.
Ni parokia hapo
Ni kiparokia. Tukija kidekania, mara nyingi misa za dekania zinafanyika nje au kwenye ukumbi mahali husika kwenye kanisa. Mmoja ataangalia kwamba je, hiyo sehemu wanaokwenda tabinakulo kwanza iko wapi?
nje
Na kama nje, basi anajua hiyo sehemu hairuhusiwi kupigwa goti. Akifika pale atainama na hatakaa sehemu ambayo ameambiwa akae. Na hapo muundo wa kidekania pia jinsi ya kutumikia, kuna staili pia ambayo ya kutumikia. Kama anatumikia kidekania, basi anaangalia, je, wale anaotumikia nao wametoka parokia moja? Na kama parokia tofauti tofauti, lazima ajue anatumikia sehemu gani. Maana kuna sehemu kunaitwa watoto wa misa ambao wanaokaa na padri, na kuna sehemu kubwa ya misa ambao wanahusika na masuala ya kengele, na kuna sehemu chetezo na ubani, na kuna sehemu nyingine ambayo ya msalaba. Kwa anapotumikia na parokia zingine, huwa lazima hajiulize yeye anatumikia sehemu gani. Ndio.
hapo kwenye chetezo ni wale ambao wanakaa nje wakati wenzao wanasali kanisani.
Mara nyingi watumishi wa Mtakatifu Petro Swaswa, nazungumzia watumishi kwa sababu ndio hao niko nao.
Ehe, kwa sababu kuna watumishi unakuta misa inaendelea, lakini wenyewe wapo wanapepelea chetezo nje, mara wanacheza wanakimbia kimbizana na mikaa. Hiyo nayo inakuwaje? Misa yao inakuja baadaye au ndio inaishia kule nje kwenye chetezo?
Binafsi Tukirudi watumishi wa Swaswa, huwa mara nyingi anapopangwa misa chetezo, huwa mara nyingi anapopangwa misa ya tatu, misa ya pili yeye huwa anasali na misa tatu kwa ajili ya kutumikia. Kwa hiyo misa ya pili ni kwa ajili ya kufahamu mafundisho na kupata nafasi pia ya kupata mahubiri. Na misa ya tatu ile kutoka kuingia, kutoka kutoka kuingia inamsaidia pia, kwa sababu misa ya kwanza ameshasali na misa ya pili inakuwa ni kwa ajili ya kutumikia. Lakini simaanishi kwamba misa ile hasali anasali, ila lakini ameshasali misa ya pili na ameshapata neno la Mungu ambalo tayari ameshashiba.
Kwa wale ambao pengine wanakuwa ni misa moja tu na wakati huo amepangwa kwenye chetezo, hapo inakuwaje?
Moja, tunampanga mtu chetezo pia lazima kwanza hawe na uzoefu wa kutumikia chetezo. Na tukisema chetezo pia nazungumzia na ubani ambao anautumikia chetezo na ubani. Tunawapanga wale ambao wazoefu kabisa kwenye misa ambayo ya kutumikia chetezo na ubani. Na tumezungumzia hapa pia ni mlezi wa kwaya Mtakatifu Filomena, na hawa watumishi wanaotumikia chetezo na ubani kunakuwa kuna misa ya watoto. Misa ya watoto ile pia inakuwa ina anaposali misa ya pili ya tatu, lakini kuna misa pia ya watoto lazima imlazimu pia lazima awepo. Kwa hiyo anapotumikia, lakini pia misa ya watoto anaingia kwenye kwaya. Ndio.
Oh, burudani na safi sana. Hii ni Johari na kipindi maalum. Na hapa tuko na Brother Lekule, mlezi wa watumishi wa altare pale katika parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa katika jimbo kuu Katoliki la Dodoma. Na mimi ni Sister Scholastica Tesha. Brother, hija kwa ujumla wake, kuanzia zile siku ambazo mlianza, sijui ilikuwa ni siku ngapi na mpaka mlivyohitimisha ilikuwaje?
Binafsi hija ilikuwa ni nzuri sana. Tumekaa wiki moja na tulitoka siku ya Jumatano na tumerudi siku ya Jumanne jioni. Binafsi hija ilikuwa ni nzuri sana na watoto pia hawakutamani pia kurudi.
We, mimi nafikiri kuna ambao walikuwa wanakusumbua brother, nakumbuka nyumbani nirudishe. Kumbe ilikuwaje?
Hija ilipendeza sana, watoto wale walikuwa wakutamani kurudi kutokana na moja, chakula cha kule; pili, malezi ya kule. Tulikaa wiki moja, lakini walitamani tuongeze siku ambazo za kukaa kule. Na wamejifunza vitu vingi sana, walijisahau kabisa kwamba wapo parokia ya Itiso. Na waliona kabisa mazingira walipendeza kama mazuri, walifurahi. Kwanza hawakupata nafasi ya kukaa chama cha Bikira Maria na watumishi wa Tareni, kukaa kwa muda mrefu na kupata tafakari na pia kujifunza vitu vingi kwa pamoja. Watoto wengine pia walijifunza kwamba walikuwa wanataniana na kusema kwamba moja, umetengwa na jamii, umetengwa na wazazi na serikali pia haikutambui.
Kwa maana hiyo, kwa sababu walikuwa huko.
Walikuwa kule na
Yaani utani wao ulikuwa unamaanisha nini? Mimi siipate, sielewi.
utani wao ni kwamba walikuwa wanataniana kwamba wanatamani wasirudi, waendelee kukaa kule. Mtoto anaposema kwamba ametengwa na jamii, kwamba anatamani aendelee kukaa kule kama mtoto yatima. Na anaposema ametengwa na serikali, kwamba serikali sasa imfahamu, anatamani aendelee kukaa kule ili pia hawezi kufaidi vitu vizuri ambavyo vya kule.
Unataka kuniambia wale ambao Itiso hawafahamiki na jamii, hawafahamiki na serikali?
Ni kwa sababu ya utani tu wa kule watoto wanapotaniana kule.
Aisee, utani mwingine. Naam. Tukimalizia malizia kipindi chetu, ni kipi ambacho napenda kuwashauri wazazi na kuwashauri walezi pamoja na wazazi, na pia parokia ambao ziko pembezoni na parokia nyinginezo?
Moja ya kitu cha kuwashauri wazazi, wawe na ukaribu sana walezi, na pia kukaa nao karibu na kupata nafasi pia ya kuweza kutafakari kwa pamoja na pia kuwa na mazungumzo nao. Pili, tukirudi kwenye parokia zingine ambazo zinazotuzunguka, waige pia mfano wa watumishi hawa na chama cha Bikira Maria, haswa kujenga mahusiano mazuri kama kaka na dada, haswa katika lika lao hili. Tukirudi pia kwa ujumla, kwa wote kwa pamoja, waamini wote wa parokia mbalimbali na jimbo zima la Dodoma. Kikubwa ni chama cha watumishi wa Tareni, chama cha kitume, na chama cha Bikira Maria pia ni chama cha kitume. Tuungane nao pia tuige mifano kutoka kwao, Na vyama vingi, parokia zingine ambazo tunaamini kwamba au tunafahamu kwamba watumishi wa altareni ni parokia baadhi nyingi wanatumia Mtakatifu Aloisi. Waikumbuke pia siku yao ambayo Mtakatifu Aloisi Gonzaga wanapoazimishwa misa yake takatifu ambayo tarehe 21 mwezi wa 6 kila mwaka, basi watumishi wa altareni parokia nyingi ambazo watumia mtakatifu huyu basi wamwenzi siku hiyo ambayo ya Mtakatifu Aloisi na wapokelewe kama parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa ambao wanapokea kila mwaka, wanakuwa wanaazimisha misa takatifu ya Mtakatifu Aloisi Gonzaga ambayo takribani watoto wa watumishi wa altareni wamepokelewa kwa mara ya 4 mpaka hivi sasa. Mpaka hivi sasa watumishi wa altareni wa parokia ya Swaswa takribani wako 74. Na shirika la Bikira Maria pia kila mwaka huwa wanapokelewa chama cha Bikira Maria mwezi wa 12, na mpaka hivi sasa memba wako zaidi ya 30. Lakini chama cha Bikira Maria pia changamoto mbalimbali hasa kwa wazazi, ushirikiano mkubwa wanashindwa pia kwa mlezi wa kwa chama cha Bikira Maria. Kwa hiyo watoto wengine wamejiunga katika shirika la Bikira Maria, lakini kuna wengine wako majumbani na wana sababu ya msingi ambayo kinachowafanya wasiungane na wanachama hao wenzao.
Mwaka jana mlienda Dar es Salaam pamoja na watumishi wa altari, lakini mwaka huu mmetumia fursa hiyo hiyo katika likizo ya mwezi wa 6 kwenda watoto wa watumishi wa altari pamoja na wanachama wa shirika Bikira Maria pale Itiso. Pengine mwakani umeshaweka utaratibu mwingine wa haraka kwamba au ni mwezi wa 12 wataenda watatumia likizo hiyo au wanasubiri mwakani. Yaani kituo kinachofuata ni kipi?
Asante sana mwandishi. Mwakani matarajio yetu ni kutoka pia nje ya mkoa.
Wow.
Kutoka nje ya mkoa.
Kwa hiyo ni mnatoka, mnaingia, mnabaki kidogo Dodoma, afu mnatoka tena, mnabaki Dodoma. Kwa hiyo ni mnatoka nje ya Dodoma, mnakuwa Dodoma, mnatoka nje ya Dodoma. Kwa sababu hii inanikumbusha pale mwanzo ulivyosema kwamba mlienda Dar es Salaam. Mwaka huu mmebaki Dodoma. Kwa hiyo mwaka unaofuata mnaenda wapi?
Japokuwa hili bado ni siri, mwakani tunatarajia pia kwenda mkoa wa Arusha.
Wow.
Mkoa wa Arusha na chama cha Bikira Maria na watumishi wa altareni. Ndio.
Kwa hiyo wazazi wajipange.
Wazazi wajipange na watoto pia wanatamani pia maandalizi ya tuanze mapema ili basi safari hii pia tuanze nayo vizuri, na tunaamini watoto wataenda wengi. Tulienda na kosta moja ambayo ya kwenda Itiso, lakini mwakani tunakwenda Arusha tunatarajia pia kwenda na kosta mbili.
Au iwe basi, sio kosta. Weka plani ya kuwa na basi.
Tunatamani tuende na basi, lakini changamoto inakuja kwa sababu Arusha pia tutakuwa tuna mambo mengi, kwa sababu tutaenda sehemu mbalimbali, mbuga za wanyama na kadhalika. Kwa hiyo tukienda na basi pia kubwa inaweza ikatugia gharama kubwa, lakini tukienda na kosta mbili basi nafikiri itatusaidia kule, kwa sababu tuna hao watu ambao tunaenda nao pia nafikiri wanatufahamu vizuri zaidi kuliko tukachukua kosta ambayo kubwa.
Leta gharama. Brother, niwapongeze kwa utume ambao unaofanya, utume ambao umetukuka, utume unaomtukuza Mungu, utume unaomfanya Mungu avimbe akiwa katika kiti chake cha enzi. Hongera sana brother kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Naamini kwamba watoto wameneemeka, watoto wametoka huko na vitu vizuri na wameenda kuwashirikisha wenzao ambao pengine walishindwa kwenda na wengine ambao pengine hawapo katika chama cha Bikira Maria au hawapo katika chama cha watumishi wa altari. Nikupongeze sana na nipongeze parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa kwa kuleta uinjilishaji huo na kukuruhusu wewe uweze kufanya hii kazi nzuri na kazi adhimu. Salamu zangu kwa mlezi wa shirika la Bikira Maria, Mama Elizabeth, amfikishie salamu zangu.
Asante, nitamfikishia, nafikiri atazipata pia.
Mtazamaji wa Johari Media, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Ni kushukuru kwa kuwa pamoja nasi toka tulipoanza kipindi hiki na mpaka hapa tunapotamatisha kipindi hiki. Kumbuka mimi ni Sister Scholastica Tesha, nilikuwa naye Brother Mungu akubariki sana.
Jackson Lekule.
Asante sana.
Asante.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Gemma Galgani, watakatifu wote wa Mungu, watakatifu somo zetu.
Utuombee. Mtuombee. Mtuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Shukrani sana brother, karibu tena siku nyingine.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.